Hii ni Habari Kwanza.
Unaweza kusema mwaga mboga ni mwage ugali, ndicho ambacho kinaendelea baina ya vilabu vya Simba na Yanga, Kulwa na Doto hawa kutoka jiji la Dar es Salaam. Sasa hapo jana tutakumbuka kwamba Simba walimtangaza Bernard Morrison kuwa mchezaji wao rasmi baada ya kukubaliana na kuingia mkataba naye, wakati Yanga wao wanasema Bernard Morrison bado mchezaji wao na ataendelea kuwa mchezaji wao, wakati pia kukiwa kuna shauri ambalo lipo TFF likisubiria kufanyiwa maamuzi. Sasa leo pia upande wa pili, aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa ameamua kujiuzuru nafasi yake ya utendaji mkuu katika klabu hiyo, na ameandika ujumbe kwa kuwashukuru klabu ya Simba na mashabiki ambao alikuwa nao katika kipindi hiki kifupi. Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga, yeye ameichukua posti ya Senzo Mbatha Mazingisa na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba hope to see you soon inshallah. Senzo Mazingisa amejiuzulu nafasi yake ya utendaji mkuu kwa watani. Baada ya maneno hayo, Official Mwalubado ambaye naye pia ni Yanga lialia akaenda kumuuliza kwenye comment, umesema hope to see you soon Antonio Nugaz, una maana gani? Antonio Nugaz akalipei comment hiyo na kusema kwamba jioni ya leo tunaongeza volume. Lakini pia kama hiyo haitoshi, akaposti nyingine akisema popote ulipo ongeza sauti hivi punde. Na kumekuwa kuna picha ambayo inatembea kwa hivi sasa ikionyesha kama Senzo Mazingisa anaingia makubaliano na klabu ya Yanga. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba yeye ameamua kuingilia kati suala hilo na kuandika maneno yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram. Tumetoka mbali na bado safari inaendelea. Tumepita mengi wanasimba wenzangu. Naomba wanasimba wote mtulie. Simba SC ni kubwa kuliko mtu mmoja. Sisi viongozi tunawatumikia usiku na mchana bila kujali maslahi ya mtu binafsi, bali Simba. Kazi inaendelea, tuko imara. Hayo ni maneno ya Mo Dewji. Hii vuta ni kuvute imekuwa inaendelea kushika kasi baina ya pande hizi mbili, kila mtu akiendelea kujiimarisha katika kikosi chake. Je, nini kitaendelea baina ya watani hawa wa jadi? Wengine wanasema mwenye pesa ndiyo ambaye amekuwa siku zote anafanikiwa. Yanga wao wanaendelea kuimarisha kikosi chao wakiendelea kutambulisha wachezaji, lakini Simba wao walisema wataongeza wachezaji wachache. Hiki ndicho ambacho kinaendelea baina ya pande hizi mbili. Je, una maoni gani juu ya jambo hili ambalo linaendelea na kuweka vuta ni kuvute baina ya Simba na Yanga? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.